Mambo vipi?
Mambo safi kabisa, habari yenu?
Fresh bana, kwa faida ya mtazamaji pengine ukajitambulisha kwa majina, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Mtoto wa Belita Comedian, naishi mkoa wa Iringa.
Iringa leo hii huko ndani ya Ngasa TV. Kutoka Iringa mpaka Dodoma, kipi ambacho kimefanya uweze kuwasili Dodoma?
Kitu ambacho nimekuja kimenifanya nije hapa mimi kama msanii wa movie ni miaka mingi sana mimi sijawahi kuoa na wala sijawahi kutongoza mwanamke aina yoyote kwa sababu siwezi, mdomo wangu umejaa mate. Kwa kisa cha kufika hapa ni kuiomba serikali wanitafutie mwanamke yoyote waniletee, nahitaji kuoa. Mbona kuna wengine wameoa na kuna wengine hivyo wanaishi na ndoa zao na kuna wengine wanaishi na wake zao. Mimi peke yangu saizi nafikisha makamu haya, hata kuoa sijaoa. Na kama ni nyanya mimi nibakisha mchumo wa mwisho, hata kuoa sijaoa. Kwa hiyo naiomba serikali wanitongozee mwanamke yote muapproach, wamlete, nahitaji kumuoa.
Unahitaji serikali ikupe msaada wa kuoa. Pengine labda serikali hiyo inaenda direct kwa Rais Samia au pamoja na kiongozi wote wa serikali.
Kiongozi wote wa serikali kwa ujumla na bunge. Kwa bunge lijadili, waache kujadili vitu vya msingi, wajadili vitu vyangu mimi nahitaji kuoa. Kwani wajadili vitu vya msingi na mimi sijaoa kama kijana? Kwa hiyo serikali ni kazi yao sasa, mimi wanitafutie mwanamke ili niweze kuoa.
Unahisi kuna umuhimu wowote wewe kuoa?
Kuoa ni muhimu, kuoa ni muhimu. Ni Biblia inasema au vitabu vitakatifu vinasema nendeni duniani mkaijaze dunia. Kwa hiyo mimi naliomba bunge lijadili kuhusu swala langu mimi la kuoa, nahitaji kuoa mimi.
Okay. Kuna clip fulani zilikuwa zinatembea kuhusiana na ulikuwa unatafuta mteja wa kununua wewe unauza figo. Imeishiaje au ulipata mteja au ikawaje?
Nilikuwa natafuta mteja wa figo kwa kipindi hicho, lakini serikali hairuhusu kuuza kiungo chako cha mwili. Kwa hiyo kidogo nilipata kashikashi sana pale Iringa, lakini nashukuru Mungu mkuu wa wilaya Kasesela alisaidia lile jambo, sikuweza kufanikiwa kwenda ndani, lakini hicho ni kitu kikubwa sana. Sasa kwa sasa hivi nimefika na hilo jambo kwamba nimekuja Dodoma, naiomba bunge lijadili kuhusiana na mimi kijana sijaoa, naomba muapproach mwanamke yoyote waniletee, nahitaji kuoa na mimi mdomo wangu umejaa mate, siwezi kuongea, siwezi kufanya chochote. Kwa hiyo naliomba bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waniletee mwanamke, waachane habari za barabara, waachane habari sizo maumeme, si manini. Kama kijana nahitaji kuoa. Kwa hiyo naliomba bunge lijadili.
Mwanamke wa aina gani pengine labda ambaye ukiletewa au yoyote tu ambaye unaweza ukaoa?
Mimi mwanamke yoyote yule, kwa sababu mimi sijui kutongoza, mnavyoniona sijui kumapproach mwanamke yoyote, sijui kufanya chochote. Kwa hiyo mimi kama Ngasa TV najua mtahakikisha swala langu. Naliomba bunge liache kujadili vitu vya msingi, wajadili kuhusu swala langu mimi. Na mimi swala langu mimi ni la msingi. Hivyo vitu vishapita na wakati. Sasa ni kujadili kuhusiana na vijana kuoa. Kwa hiyo naliomba bunge.
Okay. Chochote cha mwisho sasa kwa faida ya Watanzania kiujumla.
Chochote cha mwisho kabisa, na niko chini ya miguu, napiga magoti, naliomba bunge lijadili kuhusiana na mimi kuoa. Mimi siwezi kutongoza, siwezi kumapproach mwanamke yote. Najua nina imani kabisa bunge likitamka, mimi kesho tunapata mke na rudi naye Iringa.